Vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Poa. Tuizungumzie fight ambayo imemalizika ambayo umeshiriki muda huu.
Ya.
Kwanza fight kwako ilikuwaje? Dakika chache, muda mfupi.
Bwana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio bondia mmoja anaupima upepo kwa kukimbiza. Bondia kibao anapima upepo kwa kukimbiza. Na ndio maana nikawagea slogan mpya. Sio ukinipiga kama nimekupiga. Niliwaambia jambo lingine. Ukiona kiongozi wa chama anachechemea, basi ujue uchaguzi ni mgumu sana.
Bado watu wanajiuliza siri ya mafanikio yako nini, maana hukuanza hivi mwanzo.
Wanasema siku zote ukianza kwa shida ukazikubali, basi raha iko mbele. Kwa hiyo sasa hivi mimi nakula pension, nakula bata. Mandonga wa mwanzo anapigwa pigwa, alikuwa hali kwa wakati, halali ukiweka jikoni anatoa povu. Huyu sio mpinzani wa kunitia wachungu. Ni bondia mzuri, kajiandaa kwa niaba ya kumpiga Mandonga. Kwa sababu Mandonga mdomo mwingi, ana maneno mengi. Kwa hiyo hata huyu alinukuu maneno ya Mandonga, hajajua Mandonga ni nini. Mandonga mtu kazi, Ndonga ni ngumi. Ndio maana naambia hivi, Watanzania tusilale, twenzetu na Mandonga. Hii ndio kazi ya kigeni iliyokuja.
Watu bado wanajiuliza kuhusu mapambano yako, yamekuwa ni back to back. Hupati hofu?
Mimi siwezi kupata hofu, ni bondia peke yake wa Tanzania. Kwanza nina power kubwa. Yaani bondia mwenye power. Nakula vizuri, nalala kwa wakati na napata muda wa kupumzika. Hamna bondia Tanzania yoyote anaofanya mazoezi kama Mandonga. Na hamna bondia anaotrend kama Mandonga. Mimi bado kumuua mtu tu.
Sawa Mandonga, watu watakaohisi ya kwamba mapambano yako unawekewa na watu dhaifu kwa sababu tu ya kuentertain, na labda wengine wanaweza kuhisi labda unapangiwa mapambano yako ili ushinde.
Na hilo na naishukuru kwa Mungu kwa sababu wanasema siku zote ukiona shida zinakuandama basi raha iko mbali, iko jirani. Mimi nalelewa na makampuni mzee. Nalelewa na makampuni makubwa kama Magic Builder International, kama Mo Green International, ukichukulia kama CRDB Benki wanamlea Mandonga bila shida. Lobby One Farmers wanamlea Karim Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo kama nilivyowaambia watu wengi, jamani, tuwe makini, tuangalie ngumi kulipia kwenye vingamuzi kupitia CRDB Benki. Ukilipa kupitia simu unapata kuona pambano lolote. Magic Builder ameniangalia kwa macho. Wote wananipambania Mandonga mtu kazi.
Unafanya kazi na Tigo sasa hivi?
Niko Tigo Longa Longa mzee. Ya natisha na kesho niko marathon.
Okay.
Ya kilomita 21.
Utakimbia kilomita ngapi kesho?
Nimewaambia naenda kuwajibika kwenye ngumi. Hiyo hadi niliweka Tigo Kili Marathon. Niliwaambia kwamba hivi pambano langu la tarehe 25 huyu bondia akitoka raundi mbili sijamuua, basi mkae mkijua siji marathon. Ila akikaa raundi ya pili au raundi ya kwanza marathon mimi nitakuwa namba moja kufika pale.
Okay.
Kwa hiyo kesho Mungu akileta wepesi, waangalie shughuli ya milima ya Moshi inavyotafunwa na mtu kazi.
Okay.
Ya.
Kinachofuata ni nini sasa? Maana ngumi yako ulioipa jina nadhani umeitumia leo.
Ngumi yangu niliyotangaza ile Mo Strong kanitangaze, nimeitumia leo na nimeikamilisha majukumu yake. Ila nataka niwaambie Watanzania wakao wakijua sasa kaingia na mdhamini anampa nguvu Mandonga, anaitwa CRDB Benki, anampa kasi Mandonga, anampa ujeuri Mandonga. Bwana, kinachofuatia sasa hivi ni kumuua mtu tu. Kinachofuatia ni kumuua mtu tu. Ukiona kiongozi wa chama anachechemea, basi ujue uchaguzi ni mgumu sana. Ogopa matapeli. Nyumba ya Mandonga mtu kazi haiuzwi.
Next fight.
Fight inakuja na mawili, naweza nikacheza Tanzania au nikaenda kucheza Kenya nikarudi tena.
Safi kabisa. Umemaliza bwana Mandonga, maliza na watu wako wa Morogoro.
Bwana, wa Tanzania wote mliokuwa nchi ya Tanzania na ndugu zangu wa mkoa wa Morogoro, naomba mnipe sapoti, mzidi kuniongezea nguvu, msirudi nyuma, nitakuwa nawapiga watu mara kwa mara, sio nabahatisha. Hao ndio wamenigia kiburi Mandonga, nimpige mtu kivyovyote vile. Kwa hiyo hao ni wadhamini wa Chuga wanaompa nguvu Mandonga. Hata sasa hivi karibu rudia mwingine, nimfuate mwingine, hata kama mnataka sasa hivi nikampiga mwingine.
Kwa nini ukiwa sasa?
Ndio mjue kama kweli mtu kazi. Pale nimepasha mawali tu, bado sijafungua dozi. Baba nina chubo, ndio maana nasema track yangu mapema na atoboi raundi 3 au 4.
Kwamba likipatikana la sasa hivi unaunga.
Atoboi kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, ndio maana bondia anapawa. Hata kuwajua sijawahi kuwajua kinyonge.
Watu walijua ni upepo unakuja na kuondoka.
Hiyo ndio zangu, na bado mpaka miaka 70 Nilikuwa na miaka 26, nilikuwa na miaka 45, nikarudi nikawa na miaka 26. Sasa leo na miaka 23. Ya, nikitoka Kenya nakuja na miaka 18. Mandonga mtu kazi. Nitawapiga mpaka wao, yani mpaka wakimbie mabondia. Akiambiwa na Mandonga anakula kona.
Asante.
4, 5, 6, 7, 8. Let's go to the fight. 4, 5, 6, 7, 8. Ready? 8. Let's go to the fight. Pambano